للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.
بينات بينات إنه القرآن حيث المعجزات.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala rasulil amin wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsani ila yawmiddin. Amma ba'du.
Karibuni sana katika kipindi chetu pendwa cha Albayyinat. Albayyinat ni kipindi kinachokujia kupitia TV yetu tukufu ya TV Africa, na lengo kuu ni kutafsiri Qur'ani kwa lugha nyepesi inayoweza kumfikia mtazamaji na msikilizaji na kufaidika nayo. Kwa hiyo karibu sana katika kipindi chetu.
Na leo biidhnillahi taala tutaanza na aya ya 56 katika suratu Al-A'raf. Inshallah tusikilize kisomo cha aya hizi kisha tutaendelea kuzifafanua aya hizi.
ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها وادعوه خوفا وطمعا إن رحمة الله قريب من المحسنين. وهو الذي يرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته حتى إذا أقلت سحابا ثقالا سقناه لبلد ميت فأنزلنا به الماء فأخرجنا به من كل الثمرات كذلك نخرج الموتى لعلكم تذكرون. والبلد الطيب يخرج نباته بإذن ربه والذي خبث لا يخرج إلا نكدا كذلك نصرف الآيات لقوم يشكرون.
Naam, kama tulivyosema tunaanza leo na aya ya 56 pale Allah Subhanahu wa Ta'ala anaposema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha wad'uuhu khawfan wa tamaa inna rahmata rabbika inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin. Wala tufsidu fil ardi, wala msifanye ufisadi ardhini au hapa duniani, baada islahiha, baada ya kuwa imetengenezwa, mkaharibu yale ambayo yametengenezwa vizuri ili yawaongoze katika kheri ya dunia na akhera. Waduuhu khawfan wa tamaa, na muombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake yeye tu, hali ya kuwa mna hofu na adhabu yake na pia mna tamaa na matumaini ya kupata rehma zake Allah Subhanahu wa Ta'ala na pepo yake. Inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin, hakika rehma ya Allah, rehma zake Allah Subhanahu wa Ta'ala zipo karibu sana na wale ambao wenye kufanya mema mbalimbali. Huwa wa huwa, na yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye alladhi yursilu riyaha bushran baina yaday rahmatihi, ndiye ambaye anayetuma pepo, pepo kwa maana pepo mashuhuri, ikiwa ni bishara kibashiria kuja kwa rehma zake Allah Subhanahu wa Ta'ala ambao ni mvua. Hata idha aqallat sahaban thiqala, mpaka zile pepo zitakapobeba mawingu mazito kabisa yaliyobeba mvua, yaliyobeba maji. Suqnahu libaladin mayit, tutanyesheleza mvua hiyo, tutainyesheza mvua hiyo kwenye mji ambao umekufa, kwa maana kwamba una ukame. Faanzalna bihi alma, tukateremsha hapo maji ambayo ni mvua. Fa akhrajna bihi min kulli thamarat, ikawa ni sababu ya kupata mazao mbalimbali. Kadhalika nukhrijul mauta, hivyo hivyo kama tulivyoiteremsha mvua ikaweza kutoa mimea mbalimbali ardhini, ndivyo pia tutawafufua waliokufa. La'allakum tadhakkarun, ili mpate kukumbuka, ili mpate kuwaidhika na haya mawaidha tunayowapa, muelewe uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala na ukubwa wake Allah subhanahu wa ta'ala. Nafikiri aya hizi ambazo tumezisoma hapa itabidi tuanze kuziangalia na kuziangaza. Nafikiri kama ilivyokuwa kawaida, Sheikh wetu Sheikh Salim Gahtani huwa ana munasaba mara nyingi sana.
Mimi nilikuwa na angalizo kidogo. Kuna aya moja hii ilikuwa imalizia, sababu ndo makta itakuwa mafungamano makubwa.
Malizie inafungamana na huko haya, sawa sawa.
Jamii,
Walbaladu tayyib
aya moja iliyobaki, walbaladu tayyibu yakhruju nabatuhu biidhnillah walladhi khabutha la yakhruju illa nakida.
biidhni rabbi
Allah anasema na ardhi iliyokuwa na rutuba ikipata hiyo mvua ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaiteremsha kutoka mbinguni, basi kwa haraka sana hutoa mimea, na hayo yote ni kwa idhni ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walladhi khabutha, na ile ardhi ambayo sio mzuri, haina rutuba, la yakhruju illa nakida, haitoi mimea yake isipokuwa kwa tabu na dhiki. Kadhalika nusarrifu alayati, hivyo hivyo ndivyo tunavyofafanua na kuzieleza aya zetu, liqaumin yashkurun, kwa wale ambao wenye kushukuru. Ayati hapa kwa maana ya hoja mbalimbali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazitoa ndani ya Qur'ani, ikiwa anafafanua mambo mbalimbali yanayohusu kile ambacho anachokielezea Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam. Mimi nikianzia kwenye kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala tufsidu fil ard ba'da islahiha wad'uuhu khawfan wa tamaa inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin. Kuna mambo matatu makubwa hapa inaonekana ni usuli ya kumdhania Mwenyezi Mungu dhana njema. Jambo la mwanzo kule kumuomba, pili hofu, tatu matarajio. Hata aya ilivyomalizikia inaonekana kwamba vitu vitatu hivi vikikusanyika, basi huyu mtu atapata rahma za Allah. Ud'u rabbakum tadarruan wa khufya innahu afwan wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha wad'uuhu
khawfan wa tamaa.
Khawfan
khawfan wa tamaa. Aya inamalizikia inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin. Siyaki ya aya ilivyoanza na mwisho inaonekana kwamba hawa kama vile wamejibikiwa kupata hiyo rahma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aya inayofuata, kwa sababu hii ilikuwa muunganiko wa aya zilizopita, Mwenyezi Mungu alipozungumzia kwamba wa huwa alladhi yursilu riyah. Mara nyingi sana
Mimi nilikuwa naona shekhe, kabla hatuja kwenda huko tungemaliza hapa hapa kwanza, tukiondoka tumeondoka.
tumalize katika masala ya dua. Mashallah. Basi inshallah.
Hapa tunaona Mwenyezi Mungu baada ya kutuamrisha kuomba, lakini akatufundisha namna ya kuomba.
Naam.
Inawezekana mtu anaomba lakini kanuni za kuomba anazikosea, kwa hiyo inakuwa majibu kwake kwa Allah yanakuwa ni madogo, sababu kakosea taratibu.
Hazijui.
Kwa hiyo hapa katika aya kwanza, ud'u rabbakum tadarruan wa khufya, sharti hizo mbili, muombeni Mola wenu lakini katika hali ya unyenyekevu, tadhallul kwa Allah subhanahu wa ta'ala, au kwa lugha nyingine wanasema ilhah, ile king'ang'anizi ya Mwenyezi Mungu. Lakini pia Khufya ima kwa kujificha, ima kwa sauti ya chini. Sio mtu apiga makelele kama vile kwenye baadhi ya sherehe zetu ambazo zinaonekana ni za kidini, watu wanasema sasa kwa sisi mnamuomba Mwenyezi Mungu, haya makelele ni. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliona watu wakipiga makelele, kwamba arbiu ala anfusikum fa innakum la tad'una asam inna alladhi tad'unahu samian qariban, anasikia na yuko karibu.
Samian qariban.
Kwa hiyo wewe ni kuomba inaashiria unyenyekevu. Ndio maana nikapiga mfano lau umekwenda kwa mtu unataka kumuomba kitu, hayo kaingia, bwana nimekuja, naam, unasema bwana mimi nimekuja nina shida. Yule jamaa ataona jamaa kichani, kabla tu akimtoeni huyo ngoja kuonea, lakini bwana mimi nimekuja, mambo yangu hayako vizuri, basi saashkur indarata alayya rishi mbata alqawadim fi janati ikiwa utanirudishia manyoya yangu na nikapata mbawa za kurukia nitafurahi. Sasa mtu anaelewa. Kwa hiyo hivyo hivyo Allah subhanahu wa ta'ala hana haja ya kupiga kelele, muombe kwa unyenyekevu. Na ndio siku zote akili ya mwanadamu leo kwamba nataka kuomba, hebu angalia kwamba sasa nataka kuomba, uko nyumbani kwako, wewe utapiga makelele, lazima utatulia. Kwa hiyo ni kwa sauti ya chini, kuomba kwa unyenyekevu, lakini wakati huo huo sharti nyingine ni kumwogopa Mwenyezi Mungu, lakini pia kutumai kwamba Allah atakupa kile ambacho unakitarajia, kama ilivyo katika ile hadithi maarufu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mu'min haombi kwa Mwenyezi Mungu maombi yote ambayo hayana itidaa, kwa sababu ishakataza innahu la yuhibbul mu'tadin, ila Mwenyezi Mungu atampa moja ya mambo matatu: imma an yu'ajjalahu mas'alatu, yale maombi yake Mwenyezi Mungu ampe kwa upesi au kumchelewesha, lakini ampe, au amuondoshee tatizo ambalo lilikuwa limfikia, au amwekee katika akaunti yake siku ya Kiyama. Masahaba akashtuka akasema, idha nukthir, kama ndio hivyo basi tutafanya kwingi kuomba, kumbe tupoteze. Mtume akamwambia Allahu akbar, Mwenyezi Mungu analipa zaidi na zaidi na zaidi. Kwa hiyo dua ndio njia nyepesi. Mwambie mtazamaji, msikilizaji wa kipindi kwamba njia nyepesi ya kuondoa matatizo yako ni kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na uamini kwamba Allah atakuondoshea.
Na katika mafunzo ya dua pia, katika maana inaingia kwenye maana ya tadharru, kunyenyekea, kumsifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa majina yake na sifa zake mbalimbali, kwamba bwana mmoja alimwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, akawa anarejea neno ya Hayyu ya Qayyum, ewe uliye hai usiyekufa, yule ambaye unajisimamia mwenyewe, unawasimamia watu wote mambo yao, nipe kile ambacho unachokiomba. Mwenyezi Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema amemwomba Mwenyezi Mungu kwa majina ambayo kama akiomba kwa majina hayo basi humpa mtu anayemwomba.
Ya Hayyu ya Qayyum, ya Hayyu ya Qayyum alladhi la tamutu wal insu wal jinnu yamutun as'aluka. Na mashallah.
Na pia katika dua mtu asiwe mchoyo, ikawa unajiombea mwenyewe tu peke yako.
Na pia usijiombee vitu vidogo.
Sasa
Waomba omba chumvi, omba nini. Idha sa'altumullah fas'alu firdaus al-a'la.
Sheikh wangu umenikumbusha kitu kimoja. Nilisikia mara moja anatoa muhadhara akatoa ikachimba ni kidogo, anasema tajiri mmoja alikuja msikitini akachelewa kuswali, kapaki biashara akaweka pembeni, akaingia ndani kuswali.
V8.
Lakini pembeni kule kuna bwana mmoja akasimama kumuomba sana Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu bwana, toka asubuhi mpaka Mwenyezi Mungu na shida 500 tu.
Subhanallah.
500, 500. Bwana akaswali akamaliza, akafuata. Hebu njoo. Wewe unaomba Mwenyezi Mungu, bwana muomba Mwenyezi Mungu 500. Shika hii. Mwenyezi Mungu aombe hivyo bana. Wewe muomba 500, wenzako naomba mimi mwenzako naomba na matatizo, wafanyakazi wangu wasiniibie. Wewe omba 500. 500 naweza kukupa mimi, huna haja kumsumbua Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kama mzee kwamba Usimwombe Mwenyezi Mungu kitu kidogo. Ndio maana Mtume anasema idha sa'altumullah aljanna fas'aluhu alfirdaus
Vitu vidogo vidogo.
Firdaus.
al'a. Kwa hiyo usijije ukaona bwana Mwenyezi Mungu, mimi najua na matatizo, lakini nitafutia hata peponi kijisehemu hata kidogo.
Kidogo.
Alafu pia inawezekana inaingia pia katika hilo, usiombe lisilowezekana. Maana yake unaweza ukaomba jambo haliwezekani
Haliwezekani
katika hali ya kawaida.
Katika utaratibu wa Mwenyezi Mungu haja alivyo, ukaomba uteremshiwe mvua ya dhahabu.
binadamu, sio kwa Allah, hawezi kuweka
Au wewe unaruka tu angani unakwenda mpaka Saudia na kurudi hapo.
Au ruke. Mimi naona wewe shekhe una masi kidogo, maana naona mtu anafikiria kuruka ruka huyo. Je, shekhe, hizi aya ambazo tumezianza leo katika kipindi chetu, katika baadhi ya munasaba mzuri, naona tumpe tuchukue mapumziko mafupi kidogo inshallah.
Naam. Tunakwenda kwenye mapumziko mafupi, pamoja na kuwa darsa mashallah imekuwa ina mvuto mno, lakini endelea kubaki katika TV yako, inshallah tutarudi nyuma.
الهدى والناس آي النيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.
بينات بينات، إنه القرآن حيث المعجزات.
Ndugu yangu mtazamaji, ikiwa ndio mara ya kwanza unafungua TV yako, kipindi kilichoko hewani sasa hivi ni Albayyinat. Kwa hivyo endelea kuwa sasa hivi kama shekhe walikuwa wakidadavua aya ya 56 na 57. Kwa hiyo endelea kuwa nasi. Na alikuwa nadhani mzungumzaji alikuwa ni Sheikh Salim.
Naam. Munasaba wa aya zilizopita na mafungamano na aya 57 58, nasema Mwenyezi Mungu alipotaja alama za uumbaji wake na kuonyesha ukubwa wake katika alamu al-ulwi, ulimwengu wa juu mbinguni. Mara nyingi sana kuna muadala ukizungumzia ulimwengu wa juu, basi na Allah anajitambulisha na katika ulimwengu wa chini. Pamoja kwa tukizungumzia kuhusu upepo na nini tunaona kama ni juu, lakini sio juu kwa maana hii inahesabika ni ulimwengu wa chini. Mvua inahesabika ni ulimwengu wa chini. Sio ndio hivyo shekhi wangu? Kwa leo Allah Jalla Jalaluhu alipozungumzia ulimwengu wa juu kuonyesha ukubwa wake, akataka kuzungumzia na ulimwengu wa chini katika kuonyesha ukubwa wake. Ulimwengu wa juu Mwenyezi Mungu akaonyesha kwamba yeye ndiye anastahili kuabudiwa, na ulimwengu wa chini Allah akaonyesha kwamba yeye ndiye ambaye anastahili kuwafufua watu na kuwalipa. Ndio utakuta mvua ilipokuja tu hapa Allah akasema kadhalika nukhrijul mauta, baada ya kuzungumzia ulimwengu wa chini. Takriban ukiangalia munasaba bado aya zinakuja kutoa picha nzuri kabisa kuonesha ule ukubwa wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mimi katika baadhi ya aqwali za ulama Mwenyezi Mungu alipozungumzia kwamba Surat Ar-Rahman, Allah alipozungumzia kuhusu ulimwengu wa jua, shamsu wal qamaru bihusban, jua na mwezi jinsi inavyokwenda katika utaratibu maalum Allah kisha sema washajaru wan-najmu washajaru yasjudan, wan-najmu washajaru yasjudan.
Wanajmu washajaru yasjudan,
Kwa hiyo alipotaja ulimwengu wa juu shamsu wal qamar, alafu sema wan-najmu washajaru yasjudan, ambao nyasi za kawaida ambazo hazina
hazina saq,
saq, tukasema nini, shina Alafu washajaru.
hazina shina.
Ase mara nyingi aya za Qur'an inapozungumzia ulimwengu wa juu kuonyesha ukubwa wake Allah hasahau, kama unavyoona alladhi khalaqa as-samawati wal ard. Sasa Aya hizi zilizokuja zimekuja kufanya tafsiri kubwa sana katika ulimwengu wa chini kule, namna Allah anastahili kuabudiwa, na huku Allah baada ya ibada atawafufua watu kuwalipa. Na nafikiri munasaba huu ingawa na chuo umeuzungumza, lakini munasaba umekaa vizuri sana. Naam.
Kuna kitu hapa kazungumza Allah ambacho ni kitu kikubwa sana, uharibifu. Wala tusidu fil ardh baada islahiha, kuiharibu mambo baada ya kuwa yametengemaa, yamekaa vizuri. Na hapa takriban ukizungumzia ufisadi una nyanja nyingi, lakini ufisadi mbaya zaidi ni kuharibu dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameshaiandaa, ameleta mitume wake, kamleta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikawa imekamilika mafundisho yake. Lakini wakaja watu wakabadilisha, wakazidisha, wakayaondoa baadhi yale ambayo aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika Uislamu. Huu ni uharibifu. Lakini pia kuna uharibifu katika binadamu nafsi yake, kwa kuua watu na kuharibu kama vile heshima za watu, pia kuharibu nasaba za watu kwa zina na mfano wake. Lakini uharibifu mwingine ni kuharibu mali kwa kufanya ufisadi mbalimbali katika mali ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaka utaratibu wa mali uwe makini sana, mpaka amesema Allah, wala tu'tu as-sufahaa amwalakum allati ja'ala Allahu lakum fiha qiyama. Mali ndiyo kitu muhimu sana, kiasi ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kuzuia ufisadi katika mali alitaka wapewe watu ambao wana uwezo wa kusimamia ile mali, mpaka yatima yule ambaye ni mtoto mdogo, kabla ya kumpa mali yake Allah amesema wabtalu yatama, wajaribuni kwanza, anaweza kusimamia mali, asije kapewa mali leo kaziharibu. Na hata imefikia wakati wale ambao hawana tasarufu mzuri katika mali wanafanywa nini? Wanazuiliwa wasitumie mali. Kwa hiyo huu ufisadi umekwenda, umezungumza mambo mengi, lakini katika nyanja za ufisadi pia katika ardhi ni kuharibu akili, kuharibu akili kwa kunywa pombe mathalan, madawa ya kulevya, kitu ambacho kwa kweli katika zama hizi ni vitu ambavyo vinapigiwa kelele sana duniani. Haya madawa ya kulevya yamekuwa na vita vikubwa, mpaka dola kubwa kubwa zinapambana na makundi mbalimbali ambayo yanaeneza dawa za kulevya, kwa sababu yana faida kubwa sana, na ulimwengu unashuhudia vita hivyo. Lakini kubwa ambalo tunazungumza katika madawa haya ya kulevya ni kule kuharibu akili na kufanya watu wawe si watu, ni watu ambao kwa hakika hawaeleweki, si wanakuwa ni udhu mashlul fi mujtama, ni mtu yupo lakini hawezi kuchangia chochote katika jamii, bali yeye analeta mzigo katika jamii. Kwa hiyo tutakuzungumzia huu ufisadi ambao kwa hakika unaenea katika nyanja hizi nyingi ambazo tumezungumza.
Naam, nini katika hizi aya mbili, walladhi yursilu riyaha, akataja Allah Subhanahu wa Ta'ala ardhi mbili, ardhi ambayo ina rutuba na ina uwezo wa kuzalisha, kwamba Allah akasema ardhi hiyo fa akhrajna bihi min kulli thamarat, yani ikaweza kustawi vizuri, ikatoa aina mbalimbali ya mimea na matunda. Alafu walbaladu tayyib, afwa walladhi khabutha, ardhi ambayo au mji ambao nao kwamba vile vile haipo vizuri, kwamba haina rutuba, ardhi hiyo haitoi isipokuwa mapepe au mazao ambayo hayakustawi vizuri. Wanasema wanaochuoni katika hii aya kwamba hizi ni hali za watu katika kukubali haki na kukataa. Na bado pia turudi kule kule nyuma, yani mtiririko wa sura nzima tunazungumzia makundi mawili, kundi la wema na waovu. Pamoja ndani ya sura kumetokea kundi, na ni sura ya kipekee iliyozungumzia kundi la tatu, Ashabul Araf, kundi la tatu ambalo ni kundi la tatu Kwa sura, lakini ni makundi ni hayo mawili makubwa. Sasa kuna kundi la nufaika na mawaidha, ndio mfano wa ardhi ambayo Allah ipigia mfano Mwenyezi Mungu, wal baladu tayyibu yakhruju nabatuhu biidhni rabbih. Alafu ardhi nyingine ambayo haipo vizuri kapigia mfano wa watu ambao ni wanafiki, watu wasiokubali dini, la yakhruju illa nakida kadhalika nusarrifu alayati liqaumin yashkurun, qaumin yashkurun. Kwa leo takriban nafikiri pamoja kwamba muda umetukimbia sana, labda Sheikh, kwa sababu ndio utake kukamilisha kipindi chetu, tulikuwa mwisho mwisho wa ukingo.
Mimi kidogo nigusie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kusema kwamba anazituma pepo kutengeneza mawingu, mawingu yakawa na mpandano, yakawa mazito, kwamba Allah anaonyesha kwamba haya mawingu peke yake yana mfumo kama wa kibinadamu, wa kwamba kuna tengenezo, anasema katika kila kitu kuna cha kike na cha kiume, katika kila kitu. Kwa hiyo mawingu yakishakaa sawa sawa, alafu semaje la wayursilu arriyaha lawaqih, inapandisha, ishabeba ile maji, kisha Mwenyezi Mungu anapeleka sehemu ambayo mnahusika, anateremsha maji. Lakini katika kuteremsha maji katika ardhi, maji ni yale yale, mfumo ule ule, lakini anajalia kwamba kuonyesha uwezo wake, ardhi hii hapa inazalisha vizuri, ardhi hii hapa haizalishi vizuri. Pengine hata ukiitia mbolea pia inaweza isizalishe vizuri. Na hii ni kuonyesha uwezo wa Allah, kama vile alivyosema, wa fil ardi qita'un mutajawiratun wa jannatun min a'nabin wa zar'un wa nakhilun sinwan wa ghayru sinwan yusqa bima'in wahid wa nufaddilu ba'daha ala ba'din fil ukul.
Mtajawirat yusqa bima'in wahid wa nufaddilu ba'dha ala ba'd fil ukul.
Kuonyesha uwezo wa Allah. Katika ardhi kuna vipande vinavyoungana na mabustani, mizabibu, mitende na mimea mingine, lakini yote mvua inapiga, maji yanyesha vile vile, lakini tunafadhilisha katika vile vile katika uzalishaji. Lakini kubwa zaidi pia, mmea huo huo unaokuwa matunda yake yana ladha tofauti. Mmea mmoja unatoa ladha tofauti.
Nufaddilu ba'dha, tena wakati mwingine huu mmoja upande huu ukute kwa matamu huko kwa tofauti.
Tafadhali. Kwa hiyo hii kuonyesha nini? Allah Subhanahu wa Ta'ala anaonyesha kwamba ana uwezo juu ya kila jambo na akakutengenezeni nyinyi haya yote mpate kufahamu kwamba yeye anastahili. Nadhani bila shaka dakika zimekamilika. Kwa hiyo kipindi ni kitamu mno, lakini inshallah hatuna budi kukuaga inshallah, na tunakuandalia kipindi kingine. Usiwe mbali sana na TV yako ukakosa kipindi.
Na tunatoa shukurani za dhati kabisa kwa wote ambao wameshiriki kwa namna moja au nyingine kufanikisha kuzalishwa kipindi hiki, wapiga picha wetu, watu wa sehemu ya uzalishaji, na pia wale ambao wamechangia kwa namna moja au nyingine katika kufanikisha kuwepo katika kipindi hiki katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Allah alipe kila la kheri, awajalie min utakaihi minan nar, na sisi sote ambao tuko pamoja.
Allahumma amin. Na vile vile ndugu yangu mtazamaji, usikose kipindi kitakachofuata. Kipindi hichi kitazungumzia kuhusu Nabiullahi Nuh alayhi salatu wasalam na watu wake. Kuna mambo mengi sana ambayo yataweza kupita. Tutaanza kwenye aya ya 59 katika suratu Al-A'raf biidhnillahi ta'ala. Wa ila liqa, wa rahmatullahi wa barakatuh.
والناس آي النيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.
بينات بينات، إنه القرآن حيث المعجزات.